Asalamu alaikum jamani. Mimi napenda kwanza kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kuwashukuru, lakini kumshukuru yeye kuweza kuwaleta tangu mlikotoka, mnatumia vyombo vya moto, na namuomba pia aweze kuwarudisha salama mnakorudi katika mihangaiko. Niseme pia shukrani kwa sababu ya kuendelea kupambana kama vijana, lakini nadhani nitakuwa muongo kama sitasema sikutarajia kuwa na mwitikio mkubwa kama hivi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kuwashukuru kwa nyinyi kwa moyo wenu. Actually niko hapa mbele yenu leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nikipiga mahesabu tangu nimeachia EP yangu ni mwezi mmoja, maana EP ilitoka tarehe 8 mwezi wa 8. Na nitakuwa nafanya matukio haya kila inapotimia tarehe inayofanana na mwezi. Kwa hivyo tutarajie kuonana tena tarehe 10 mwezi wa 10 na tarehe 11 mwezi wa 11, tarehe 12 mwezi wa 12 kuna event kubwa, na kila muda utakapofika wa press nitakuwa nawaeleza. Sasa kubwa ambalo nimewaomba kuja kwa ajili ya kuzungumza nanyi ili muwafikishie umma ni kuhusiana na EP yangu ya IQON ama IQ On. IQON ni neno ambalo linaweza likawa geni kwa watu wengine kwa jinsi ambavyo limeandikwa, kwa sababu limeandikwa IQ On. Lakini kusomeka nalisoma kama IQON. IQON yenyewe maana yake ni alama. Kwa hivyo ukisoma katika maandishi nimeandika IQ On, ni project mbili ndani ya project moja, zimegawanyika tu kwamba tunaenda kutafuta alama, lakini alama zenyewe zinatakiwa IQ zao ziwe on. Tukipiga mahesabu kwa takwimu zinavyotueleza ni asilimia 13 ya watumiaji wote wa smartphone ni vijana walioko chuo. Kwa hivyo wakati tunataka tuanze kwenda kugusa alama ya vijana, ya alama ya taifa, tuligundua asilimia kubwa ya alama kubwa ni vijana. Lakini tukagundua wanaotumia simu janja ni asilimia 13 ya watumiaji wote Tanzania. Nadhani ndio kundi kubwa linalotumia simu janja. Kwa hivyo na IQ Challenge yenyewe yetu inalenga sana watu ambao wanatumia simu janja. Sasa kwa kwanza kudadavua IQON ni nini? IQON ni alama ya kijana yoyote ambaye anapenda maendeleo. Anapenda kuanza na alichonacho, kuanzia alipo na kuelekea kule ambako anawishi kufika. Sasa ili tuweze kufanikiwa, lazima tuanze na hatua ya kwanza ya kuwatambua wale vijana ambao wameamua kuanzia pale walipo. Hivyo mchakato ulianza tangu mwezi wa 7, tulizunguka vyuo vya Dar es Salaam, tulizunguka vyuo vya Dodoma na tulizunguka vyuo vya Mbeya. Lengo ilikuwa ni kwenda kupata mahitaji ya wanavyuo, kupata mikwamo yao, wapi wanawatatiza, na tulichukua hayo mapendekezo yao tukarudi na kuyafanyia kazi. Hivyo basi, IQ Challenge ni challenge ambayo tunaenda chuo kutafuta ma-icon kwenye mfumo wa IQ Challenge. Ikoje? Sasa hivi tunavyojua wanavyuo wameenda likizo. Wameshaanza likizo na watakuwa likizo probably mpaka mwezi wa 10 mwishoni. Kwa hivyo wana nafasi kubwa sana ya kutumia simu zao janja kuweza kuzitumia katika matumizi ya manufaa zaidi au ya kujenga taifa. Tumeandaa fomu. Hii fomu ndio inawafanya wao kuingia kwenye hii IQ Challenge. Fomu hii inapatikanaje? Fomu hii itapatikana kwenye platform zangu ambayo ni Instagram page yangu pamoja na Twitter ambayo inasomeka BAGHDAD_PG. Kwa hivyo tuna mwezi mzima, kama wewe ni mwanachuo ambaye unatazama hili jambo sasa hivi, la kuchukua nafasi ya kujaza fomu kama unataka kushiriki kwenye IQ Challenge. Lakini kama kuna watu ambao hawatapata nafasi ya kushiriki, wanaweza kushiriki kwa namna ya kutazama wenzao wanavyowawakilisha, kwa sababu tutazunguka vyuo katika hiyo mikoa mitano ambayo tumeisema. Sasa kwenye mkoa wa Dar es Salaam tutatangaza rasmi vyuo ambavyo tunatembelea, lakini actually tunaanza tarehe 13 challenge yenyewe mwezi Novemba. Sasa tuna release form. Baada ya muda huu tutaweka link kwenye biography yangu. Kwa hiyo kila mwanachuo anayo ruhusa ya kujaza hiyo form Regardless yuko mwaka gani wala faculty gani wala chuo anachokisoma. Tutazunguka mikoa mitano. Tutaanza na Dar es Salaam, tutaenda Morogoro, tuna Mbeya, tuna Mwanza na makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Kila mkoa tutakuwa tuna event yake. Event ya Dar es Salaam itafanyika tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020 ambayo itakuwa final. Kwa hiyo kama ni kijana ambaye uko chuo na una ndoto na unatamani kuzifanikisha, una hakika IQ yako iko on, unaweza kuingia kwenye page yangu na ukabonyeza hiyo link, itakupeleka kujaza form. Form haina gharama yoyote, ni bure. Kwa hiyo isiwe na kikwazo, pengine mtu akasema sina pesa ya kulipia form au la. Sasa nini matazamio au lengo letu kama IQON? Lengo letu kubwa ni kupata vijana 10 kila mkoa ambao wapo watakaopelekwa kulipiwa ada ya mwaka mzima, wapo watakaopata boom la kuweza kuwasogeza kwa kipindi cha miezi mitatu, na wengine watapata zawadi kutoka kwa sponsors wetu. Kwa hivyo hii ni nafasi kwa vijana wa chuo kuweza kuchukua nafasi hiyo, kuweza kujaza fomu ili kuweza kushinda. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyozungumza, kila mwanafunzi ni mshindi na nafasi ni ya kwako. Lengo ni kubadilisha kiini, so you can start ulipo kwa ulicho nacho na kwenda ulipo unapotaka kwenda. Ni ruhusu maswali, alafu baada ya hapo unaweza kuzungumzia upande wa biashara.